Father, we thank you because you are great. We thank you for your presence. We thank you because you protected our brothers, our sisters along the way. May your name be praised. As we want to start, may we start with you and may we end with you. May we see you in the songs. May we see you in the preaching. May we see you everywhere. And all the glory be back to you. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Cantique sélectionné 160, 196. 196. Le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ a purifié tous mes péchés. Le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ a purifié tous mes péchés. Tous mes péchés, tous mes péchés.
Amen. It's time to sing for our Lord. We'll start with number 79. Nyimbo za wokovu, number 79. Maisha mafupi ya hapa dunia yanaifanana safari chomboni, twapita katika hatari na hofu, lakini Mwokozi anatuongoza. Ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na humo hatutakumbuka safari. Oh, atatufikisha salama mbinguni, na humo hatutakumbuka safari. Oh, twapita katika baridi na pepo, na neno la Mungu ni nuru gizani. Oh, hatari na hofu na chombo kibaya hatutakumbuka na Yesu. Oh, ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na humo hatutakumbuka safari. Oh, ingawa mawimbi yapiga kwa nguvu, tunakaribia bandari upesi. Ona humo hakuna dhoruba na pepo, safari tutaimaliza salama, ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na humo hatutakumbuka safari. Oh, tutakapofika bandari ya mbingu, tutamshukuru Mwokozi mkuu. Oh, hatutaziona habari na hofu, karibu na Yesu mwenyewe mbinguni. Oh, ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na humo hatutakumbuka safari. Amen. Jesus is coming soon. Amen. Oh, we must be ready. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah. We must be ready. Amen. Oh, the King is coming soon. Amen. Oh, we must be ready. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Oh, we must
Pèlerin sur cette terre, je m'avance vers les cieux, vers les pays des lumières, séjour éternel. Ici d'ennemis sans nombre, je me vois environné. Ma route est souvent sombre, mais je suis aimé. Aimé du plus tendre Père qui m'a conduit en chemin et dirigé ma carrière par sa sûre main. Pendant le bref et l'orage, dans l'angoisse et la douleur, sa voix me dit, prends courage, je suis ton sauveur, je suis ton sauveur. Travaille pour un tel maître, le servir en l'attendant, apprendre le mieux connaître en le contemplant. Quel bonheur incomparable et qu'une heure mon sort, oui, mon sauveur adorable me conduit au port, me conduit au port. Le port, c'est le doux rivage où cesseront tous nos pleurs, où de Jésus-Christ l'image ravira nos cœurs. Qu'importe donc la souffrance, Jésus vient, levons les heures. Bien près est la délivrance, il s'ouvre le ciel, il s'ouvre le ciel.
Amen. Mina wasalimu nyote mujina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kuona ametufikisha tena hizi saha. Sijue kama uko venye habatasikia Swahili, juu peut-être ni prêche mu anglais. Sie wote tunasikia Swahili? Okay, merci. Basi tushimame juu tusome neno la Mungu. Tutasoma katika Esaïe 38, Isaya 38, Tutaanzia ku verset 1 jusqu'à verset 5. Tunasoma jina la Yesu Kristo. En ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Esaïe, fils d'Amos, vint auprès de lui et lui dit: Ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur, et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Et Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Puis la parole de l'Éternel fut adressée à Esaïe en ces mots: Va et dis à Ézéchias, ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David ton père. J'ai entendu ta prière, j'ai vu tes larmes. Voici, j'ajouterai à tes jours 15 ans. Amen. Tuneziomba wakati yenye tungali tunashimama. Mtakatifu Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru juu ya usomi wa neno lako. We mwenyewe ni mtafsiri wa maneno yako. Hakuna mwanadamu ambaye kuna uwezo wa kutafsiri neno lako. Ndio maana tunaomba Roho wako Mtakatifu ashuke, aje atusaidie. Tupake mafuta juu ya kusema, tupake osi mafuta juu ya kusikia neno lako. Uruhusu kusikue mwenye anatoka hapa vile alikuja. Sie wote tufanye mazoezi ya kipekee na wewe. Tunajingojelea kwako chini ya damu mjina la Yesu Kristo. Amen. Tunaweza keti. Leo tutazungumza kidogo juu ya kichwa inayosema Know your God and Experience Him. Ujue Mungu wako na ufanye mazoezi naye. Wale ambao tulikuwa nao siku zilizopita, tulizungumza juu ya mazoezi ya kipekee na Mungu. Lakini mwa ile mazoezi tuliona ya kwamba hii ni mazoezi ya Wakristo, Wakristo ambao wanamuogopa Mungu. Njoo wenyewe wanaweza pata ile mazoezi ya kipekee na Mungu. Na tukiona ya kwamba hakuna mwenye iko na uwezo fulani ya kumponya mtu au ya kumbadilisha mtu isipokuwa ni Mungu pekee. Mungu atusaidie sana. Mwa hii usomi tunaona ndugu Ezekias mwenye alikuwa mgonjwa. Biblia inatuambia tukiendelea kusoma, hii magonjwa ilikuwa ya kumupeleka mkifo. Kesoma ku verset 1, Biblia inatuambia hii ilikuwa magonjwa ya kumpeleka kukifo. Ilikuwa haiko magonjwa ya kupona, lakini hawatuambie ilikuwa magonjwa gani. Lakini Mungu alimutumia nabii ambaye alikuwa anaitwa Isaya. Isaya alikuwa mtoto wa Amo. Ule nabii akimwambia uandae vitu vya nyumba yako sababu utakufa. Mungu atusaidie sana. Ni uheri zaidi wakati Mungu anatuambia muandae maisha yenu. Na sisi msafari ya kwenda mbinguni kuna vitu fulani fulani tunaandaa juu ya kumpendeza Mungu, juu ya kujitayarisha kwa ujio wake. Ndio sababu Mkristo wa kweli hachungake Mungu akwe mwambia, lakini anaandaa maisha yake, sababu tunatembea na kifo. Tunatembea na kifo kila wakati. Na mumaisha tunachunga vitu viwili. Tunezi kufa saa vile tunezi nyakuliwa.
Lakini chenye kiko karibu ya kila Mkristo ni kifo.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni usema wakati kifo inakuya, Mkristo anajiuliza, je, nikifa leo ndaenda wapi?
Mm.
Ile inapashwa kuwa swali ya kila ndugu na dada mwenye anachunga Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huyu ndugu bakekuya wakimwambia andaa vitu yako sababu utakufa, lakini Ezekias alikatala ukufa. Aba ni wale Bakristo benye balitutangulia, benye balifanya mazoezi ya kipekee na Mungu.
Mm.
Unajua mwezi masiku ambazo ni siku za mwisho nye tunaishi ndani, boga ya Mungu mu batoto yake imekuwa kidogo.
Mm.
Na Biblia inatuambia siku za mwisho, the love of many will grow wax cold. Upendo ya wengi itapoa. Sababu gani? Sababu ya kusongwa na anasa za dunia. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Ndio sababu sisi kama Wakristo tuko tofauti na wengine.
Amen.
Daudi angeliweza kusema, nilifurahi waliponiambia twende munyumba ya Bwana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Mm.
Ni usema wakati tunakuya kusikia neno la Mungu, hatukuye tu kuona mtu au hatukuye kujionesha, lakini tunakuya juu tupate mazoezi ya kipekee na Mungu.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Ndugu Branham alikuwa na zoezi ya kusema kama kuko mutu mwenye anawezi heshimika sana ni Mkristo, sababu Mkristo iko na hazina ya kipekee.
Mm.
Yeye anachunga ahadi, alipatiliwa ahadi. Biblia inatuambia mu Jean 14 verset 1, mimi Mungu nimeenda kuandalia nafasi, nimeenda kuandalia makao, kwenye niko na nye mutakuwa pale.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Ni usema sisi ambao tuko taifa, Mungu alienda kutuandalia nafasi, tunapasha jiprepare en consequence.
Amen. Mm.
Juu mwaizi masiku zenye ziko mbele, tunajiambia ke tutaenda kwa mutu fulani, kuna mutu ambaye alienda kututayarishia nafasi, lakini kama hatufanani neno lake hatutaenda. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huyu Ezekias wakati walikuwa mwambia kama takufa, mkumbuke tuko naongea kuhusu kujua Mungu wako na kufanya mazoezi naye. Huyu Ezekias alikuwa mfalme wa Wayahudi, lakini alikuwa naogopa Mungu. Hata alikuwa mfalme, haiko sawa presida wa leo. Presida wa leo unakuta ni watu wa viburi, ni mtu haezi jinyenyekeza, anapewa madaraka au anapewa sifa fulani, lakini anajipandisha cheo. Biblia inasema je resiste aux orgueilleux, lakini napatia neema wale wanaojinyenyekeza.
Mm. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu hautamuonaka na kuya mubitu ya kuangara-angara, hapana. Na wakati yenye Yesu alipashwa zaliwa pale Bethlehem, bamingi balikuwa confused. Sababu gani? Alikuya muumbo ya kuzarauliwa. Alizaliwa mahali ambapo walikuwa anachungia ng'ombe, lakini ile wakati Biblia inatuambia balikuwa na mchunga pete, balikuwa balishatayarisha ba vierge, banazania atazaliwa nafasi ya mzuri, nafasi pa kuheshimika, lakini Mungu yeye anakuyaka muhali ya unyenyekevu.
Amen.
Alikuya akizaliwa nafasi ya ng'ombe, nafasi ya buchafu, na cha kushangaza alitokelea bale bachungaji wakati alikuwa amezaliwa. Biblia inatuambia wamalaika walitokelea wachungaji wakiwaambia, leo Masia amezaliwa kwenu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini watu wa mingi hawakuvijua.
Mm.
Juu ya nini? Walikuwa najiatendre ku vitu vya kabambi kabambi. Ndio maana Mkristo anakuwa mutu mwenye ananyenyekea kuneno la Mungu.
Mm.
Bila unyenyekevu hatutaona Mungu.
Mm.
Bila unyenyekevu Mungu anawezi kuwa mundugu yako pembeni, lakini hautavijua.
Amen. Mm.
Wewe unawezi ona mavazi, lakini Mungu habamuonemu mavazi.
Mhm.
Biblia inasema matendo yao itawafuata.
Amen.
Mtoto wa Mungu anakuwa na matendo. Chunga tusome Philippiens, wa Filipi wa pili. Tutarudilia ile andiko yetu. Philippiens chapitre 2. Tunaanzia ku verset 3. Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous, comme étant au-dessus de vous-même. Mungu apewe sifa. Lakini unyenyekevu, Biblia inatuambia iache unaangalia saa vile ndugu yako iko yulu yako.
Mm. Amen.
Verset 5. Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu, mais s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes, et ayant apparu comme un simple homme, il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même à la mort de la croix.
Mm. Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huyu Mungu mwenye tunaamini, Biblia inatuambia yeye alikuwa mtiifu, akenyenyekea mpaka kukufa kumusalaba. Imagine-toi mutu mwenye Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia. Saa yenye balimufikisha mbele ya Pilato, Pilato anamuuliza, eske hivi vyenye biko na kushtaki c'est vrai, ni kweli? Eske ni kweli uko mfalme wa Bayahudi? Anasema unasema, we peke unasema. Banamuuliza vingine ananyamanza.
Mm.
Me muyeye mulikuwa nguvu za unyenyekevu. Na sie batoto ya Mungu, juu yeye njo baba yetu, na tunapashwa kuwa na ile ile tabia yenye ilikuwa mu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huyu Ezekias tukisoma ku verset 3 anakumbusha Mungu, anasema: O Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant toi, devant ta face avec fidélité. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Anakumbusha Mungu, ukumbuke nilitembea mbele yako pamoja na unyofu wa moyo. Eske ni nani kati yetu mwenye anawezi kumbusha Mungu ile? Wakati anajikuta mu difficulté, anataomba Mungu, anamwambia Mungu ukumbuke. Lakini wakati yenye tunakuya kusikia maneno yake, tulipigana na maesprit.
Mm.
Unajua kufika hapa haiko tu kujikuta hapa, ni neema ya Mungu.
Mm.
Kuko maesprit zenye unawezi pigana nazo kule kunyumba.
Amen. Mm.
Esprit nakwambia no, usiende kule, basi utapata kule nini? Mais ça c'est un démon.
Amen.
Juu ukisoma bien mu Bible, Biblia nasema musikose ukusanyika sa vile ilikuwa desturi ya wengine benye balikuwa na kuya ukusanyika.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Juu wakati yenye Mungu atakuya, Hata kuya kukamata mutu fulani, lakini atakuya kukamata roho yake, roho yake mumutu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Mm.
Na Biblia inasema the faith comes by hearing and hearing the word of God. Imani inatoka kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Ni usema kama hatusikie neno la Mungu hatutakuwa sanctifié.
Amen. Mm.
Kama hatusikie neno la Mungu hatutapata imani ya kunyakuliwa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini wakati yenye tunaona siku zinakaribia, Biblia inatuambia wakati yenye mnaona zile siku zinakaribia, ndani yenu mkuwe na upendo na mkusanyike juu mupate kuéchapper kwa vile vyenye vitapata vengine.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Okay, tuko ku verset 3. Huu ni Ezekiasi iko nakumbusha Mungu, anasema: Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur, et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Anakumbusha Mungu. Unaona Mungu wetu suna mkumbusha, c'est un Dieu fidèle, c'est un Dieu qui agit.
Mm.
Saa yenye unamkumbusha Mungu haiko saa mutu.
Mhm.
Nakumbuka wakati Jonas Mungu alimutuma aende Ninive. Mais Jonas akijipangia kwenda Tarsis.
Mhm.
Mais juu Mungu alikuwa hamaliza naye, na yeye alijuaka huyu Mungu, huyu Mungu anakuwa mwingi wa rehema, ningefika peut-être na atabasamehe, ndio maana sipendi enda.
Mm.
Lakini huyu ndugu alikamata mashua ya kwenda Tarsis. Mena muone vyenye Mungu anafanyaka.
Mm.
Kama Mungu anapenda akufikishe quelque part, hawezi esquiver, utafika tu kule juu Mungu iko na njia za mingi.
Ndiyo. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huyu Jonas iko munjia, munezi bisoma mu kitabu cha Yona chapitre 1, munezi soma ile verset yote, iko na machapitre karibu 4.
Mm.
Saa yenye alikuwa mubateau, muile mashua plutôt, Mungu akeruhusu zaruba ikekuya. Zaruba inakuya juu tu ya mtoto wa Mungu mumoya mwenye anapima kuenda kinyume ya mapenzi ya Mungu.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huyu ndugu pilote anasema kila mtu aombe Mungu wake. Juu balikamata vitu banatupa mubahari, banakamata hivi banatupa mubahari, mais mashua ilikuwa naenda saa yenye na taa zangu.
Mm. Mm.
Bake uliza kila mtu aombe Mungu wake. Asa Jonas ye alikuwa ameenda kujificha kule chini.
Mm.
Njo bakefanya yenye banaita kura. Ile kura ikebana Jonas, bakimwambia kieti, uko nani na juu ya nini unafanya hivi? Anasema niko mtumishi wa Mungu aliye hai. Biblia nasema wale watu wakikuwa na boga juu balijua ke iko nakimbia présence ya Mungu. Mais akebambia kuko solution, mie munikamate munitupe mubahari njo mutakuwa bien. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Baikamata Jonas bakemutupa, mais muone njia za Mungu.
Mm.
Mungu directement, parce que c'est un créateur.
Ndiyo, amen.
Pale pale akeumba baleine kubwa, samaki kubwa.
Mm.
Sasa balitupa frère mubahari, pale pale ikemukamata. Mungu alifanyizisha Jonas mazoezi naye kumuonesha ke mie habanikimbiake.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu alicréer ile baleine. Jonas alimaliza mule siku 3. Biblia inatuambia mule alikuwa akiomba, ya alikuwa anasikia tu, hakujua kwenye iko.
Mm.
Mais imagine toi batu benye balikuwa biko pale kulake, banenda ona mutu samaki inamutapika. Kisha natoka mule iko nasema ainsi dit le Seigneur, siku 40 nye bote Mungu anabaangamiza.
Mm.
Batu balikuwa na boga.
Ndiyo.
Mungu atusaidie sana. Ndio maana tujifunze kuwa na boga ya Mungu, paske Mungu anaweza fanya n'importe quoi.
Amen. Amen. Mm.
Juu ye njo mwenye ana tenir na hii souffle de vie yenye tuko nayo.
Amen.
Mungu atujaze boga ya neno lake.
Amen.
Amen.
Mm.
Hapa tunaendelea soma kuhusu huyu ndugu. Anasema et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Huyu ndugu analia, hein? Mungu sipendi nikufe. Eske unajua juu yako, juu yangu, kama tunaishi réellement la parole de Dieu, Mungu anaweza arrêter quelque chose uniquement juu ya mtoto wa Mungu.
Mm. Ndiyo, amina.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Frère Branham alifanya mazoezi, hii mazoezi ya kulikuwa dada mwenye aliachaka avion yenye Frère Branham alikuwa anasafiri ndani, ule sera ke juu ya maombi yake, ule sera keacha avion inashuka. Frère Branham Mungu akimuongoza akienda ombea dada, dada mtoto yake akipona.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ni usema saa yenye tunachunga neno la Mungu haiko tu tuko heureux, mais kuko mabénéfices za mingi.
Ndiyo.
Muangalie bengine benye banaishi saa vile dunia inapenda, tona ni ce sont des gens malheureux, ni watu wenye habana raha.
Mm.
Mutu iko na mali mais hana raha, mutu iko na kazi ya bien mais hana raha.
Ndiyo. Mm.
Mais muangalie hata kifo ya mtoto wa Mungu. Biblia nasema hata hii maisha yetu yenyewe, Biblia nasema l'ange campe tout autour de ceux qui craignent l'Éternel.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni usema saa yenye tuko natembea, kama réellement tuko na boga ya Mungu, malaika, Biblia nasema malaika banazunguruka.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Ni usema haiko tu kuzunguruka, banabakia pale, donc biko armés, bana camper.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Nani Elisha alikuwa hapa mwana Gehazi. Mfalme wa ile wakati alikuwa ametuma basoda juu baende kamata Elisha. Mais Gehazi mwenye alikuwa mtumishi wake akiona basoda ba mingi banakuya, akianza tetemeka akisema, oh, bwana wangu tunakufa, ona aba basoda bapata banakuya ukamata.
Mhm.
Elisha alikuwa na mazoezi ya kipekee na Mungu, akisema, oh Mungu, huyu mutu mufungule tu mecho aone venye banatuzunguka.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Amen.
Saa yenye Gehazi aliona benye bana bazunguruka, aliona ni mabatayo na mabatayo za malaika.
Amen. Mm. Mhm. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Saa yenye tunakuya ukanisa, eske munajua ke manyumba zetu kuko baanje benye Mungu anapatia responsabilité ya kubakia abo banalinda manyumba zetu.
Mm. Kabisa.
Bengine unaenda banakuzunguruka, furaha gani ile?
Mm. Amen.
Mais Mungu anatuambia we tu chenye mimi nakulomba kuya usikie maneno yangu.
Mm.
Mungu atusaidie sana kumuobéir.
Amen.
Huyu ndugu analilia Mungu, sipendi nikufe. Ni sawa vile na wewe unaweza pata shida, unaambia Mungu hii shida siipendi.
Mm.
Mais Unamkumbusha tu maneno yake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hapa tukisoma ku verset 5 ya chapitre 38 ya Esaïe, Biblia inasema ule nabii alikuwa amemaliza fanya kazi yake.
Mm.
Ni sawa vile mtu anakuambia okay, uende fasi fulani, unabeba hii colis, unaidepose tel part. Saa unamaliza unarudia. Ule nabii alikuwa amemaliza kazi yake, bingine vilikuwa vinaona Mungu.
Mm.
Asa huu ndugu akibaki nalia. Kisha Mungu akiambia Esaïe, hapa ni ku verset 5, eti wende waambie Ezekias, Ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David, ton père. J'ai entendu ta prière, j'ai vu tes larmes.
Mm.
Voici, j'ajouterai à tes jours 15 ans.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Ilikuwa mazoezi ya kipekee na huyu ndugu aliona Mungu. Biblia inasema Mungu akisema, nilisikia maombi yako, niliona machozi yako.
Mm.
Asa juu ya ile na Mungu aliverifia paske Biblia inasema Mungu njo mwenye anasonde roho zetu na nore.
Mm. Amen. Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Alionaka vyenye iko nasema kweli.
Mm.
Eske saa yenye Mungu anatusonde, anasonde roho zetu, haezi ona ndani yetu muko bumalisi? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na ile njo yenye inaacha hatujibiliwe na Mungu. Juu za okay, tunaweza soma mbio mbio ye écriture. Tusome Esaïe 59. Esaïe 59. Tuko nazungumza kuhusu kujua Mungu na kufanya mazoezi naye.
Mm.
59 verset 2. Esaïe 59 verset 2. Inasema, mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Lakini ni sababu ya maovu yenu njo yenye inatiaka séparation katikati yangu na nyie na Mungu wenu.
Mm.
Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face. Ni mazambi zenu njo zina achaka uso wake inajivicha, car vos mains sont souillées de sang et vos doigts de crimes, vos lèvres profèrent des mensonges, votre langue fait attendre l'iniquité. Nul ne se plaît avec justice, nul ne se plaide avec droiture. Mungu atusaidie sana.
Mm.
Biblia inasema zambi zetu njo zenye zinatutenga mbali na Mungu.
Mm.
Ni kusema wakati yote musiye munaonekana kitu yenye banaita zambi, ni vigumu Mungu atumike pamoja na sie. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunaangalia wakina Joseph balishimamia Mungu. Joseph alikuwa tenté, mwanamke alipenda alale naye, mais Joseph alikatala, anasema no, siwezi kukosea Mungu wangu.
Mm. Mm. Amen.
Na sie munaona tumekuya mwa inchi bamingi habaamini. Mkiona bien kuko benye banakufuru hata Mungu, kunakuwa na makanisa hata za shetani, mulishasikia.
Mm.
Ile yote ni nini? Batu banapinga Mungu. Mwangalie vyenye vilikuwa hapa California, batu baliona présence ya Mungu, biko na kote Mungu ase Mungu iko na zero.
Mm.
Me muone ginzi Mungu alionesha nguvu zake.
Amen.
Njo maana Mungu wetu Na mutu mwenye hamwamini anezi muona hata maumbile, anasema c'est vrai Mungu iko.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Ndio maana David yeye angeliweza kusema mu Psaume 23, angelisema l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien.
Mm. Amen.
Amen.
Mm.
Mtoto wa Mungu hakuwe mtu wa kulialia.
Mm.
Kama quelque chose inatupata yenye ni ya négatif au kitu yenye ni ya mubaya, hatupashwe lia, tunapashwa jifunza que Mungu anaruhusu.
Mm.
Muangalie maisha ya Job. Job alikuwa mtu mwenye anaogopa Mungu.
Mm.
Pale munawezi visoma mu Job chapitre 1, munasoma ile verset yote.
Mm.
Biblia nasema shetani alimulomba mbinguni. Inawezekana nawe Satan anakulomba, ruhusu nitente ule mutu tuone kama atashimama. Mais saa yenye Mungu anaruhusu ile test, hatushimame, ça veut dire que tumeéchoué.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mpaka bibi yake alimwambiaka, ewane, mateso inakuwa ya mingi, kufuru Mungu ukufe. Lakini Job alimwambia, unasema saa mwanamke mpumbafu.
Mm.
Hakumuita mpumbafu, aliita mke wake unasema kama.
Mm. Mm.
Mungu atusaidie sana. Juu mtoto wa Mungu ndani yake hamukuwe vitusi.
Amen. Mm.
Hata mutu anakufanyia vibaya, la Bible nous dit bénissez toujours, muwabariki wanaowalaani, benye banawatendea maovu muwaombee.
Amen. Mm. Amen.
Biblia nasema wakati unafanya vile ni makala unaitia ku mabega ya ule mtu.
Mm.
Que Dieu nous aide.
Amen.
Tunawezi soma, ndawapatia ma référence. Hapa ni Marc chapitre 5 verset 30. Biblia nasema juu ya ule mwanamke mwenye alikuwa na shida ya damu, alikuwa anatoka damu, kulikuwa kumepita miaka 12 iko natoka damu. Lakini Biblia inatuambia muimani yake alisemaka kama minezi pata opportunité, minagusa tu nguo yake, minaigusa, hii damu yangu itaisha. Mukesoma bien, Biblia inatuambia alienda kuba daktari, pesa zake alizitumiaka, mais hakupata solution.
Mm.
Mais wakati yenye aliendaka pole pole akigusa ile vazi ya Yesu Kristo, Biblia inatuambia Yesu balikuwa namugusa, kila mtu alikuwa anamugusa, mais akeshituka akesema, qui m'a touché?
Mm.
Nani mwenye alinigusa?
Mm.
Alikuwa na wanafunzi yake. Petro anamwambia no, kila mtu yuko na kugusa,
Mm.
tuko katikati ya watu wa mingi, bo, kila mtu yuko na upresse. Kuma unasema kuko mtu mwenye aliugusa, mais habakuelewa usemi ya Yesu. Ule mutu alimugusa kwa imani. Ça veut dire que imani yako, imani yangu inawezi gusa Mungu.
Amen.
Mungu anaagir.
Mm.
Kitu yenye haingelifanyika Mungu anaifanya.
Amen.
Peut-être mtoto wako anagonjwa, peut-être unapenda upate kazi, peut-être maisha inakuwa nguvu.
Mm.
Ombi yako inawezi bouger, Mungu anaagir.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yesu akisema kuko mwenye amenigusa. Biblia inatuambia ule mwanamke kwenye alikuwa akijiambia no, mbo acha niende nimwambie. Akienda akimwambia vyenye viliacha na mugusa. Biblia inatuambia Yesu saa yenye alimuona akisema, binti yangu, wende salama, imani yako imekuponya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni usema kugusa Yesu Ni kumugusa kwa njia ya imani.
Mm.
Biblia inatuambia benye banakaribia Mungu, kwanza ni kumkaribia. Wanapashwa jua kitu kimoja, ya kwamba kwanza Dieu existe. Ni kusema mbele tukaribie Mungu, tunapashwa jua ya kwamba Dieu répond les prières.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Saa yenye tuko na ile imani pale Mungu anaagir.
Amen. Ndiyo.
Muangalie histoire ya Eli le prophète.
Mm.
Alikuwa naongea na banabii ya Baal, kulikuwa discussion entre eux.
Mm.
Asa biko naulizana, anasema asa tuko mu discussion, mais il faut mwenye sasa ni Mungu. Kama Mungu wenu ni Mungu, il faut anajibia kupitia moto.
Mm.
Baliita Baal, banaita Baal, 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 Baal hakujibia.
Mm.
Uone mutu mwenye iko na Mungu ginza anatembea avec fier.
Kabisa.
Akianza bambia peut-être Mungu wenu analala, mujikatekate, Peut-être njo atasikia.
Mm. Mm.
Nasikia alikuwa anajua Mungu wake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Biblia inasema bale banabii ya Baal bakianza jikatakata balikuwa makatre sa kule. Eli alikuwa mumoya, banajikatakata hakuna, banafanya vyote.
Mm. Mm.
Biblia inasema saa yenye aliona imefika jioni, wakati ya jioni, sema yo ane stop, mulifanya vyote vyenye vinawezekana, me Mungu wenu hakuleta solution.
Mm. Mm.
Asa mimi napenda munipatie sasa na mie wakati niite Mungu wangu.
Amen.
Unaona Mkristo kama réellement unajua Mungu wako ni nani, hauone kudada yako, hauone kundugu yako, me weye peke uko na experience naye quelque chose yenye unasema.
Mm. Mm.
Biblia inasema omba chenye unapenda, je le ferai.
Amen. Amen.
Juu Baba atukuzwe ndani ya mwana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Huyu Eli anaanza sema sasa mutie mazabao pale. Anakamata 12 pierres ambayo ilikuwa na signification mafundisho kumi na mafundisho ya wa mitume njo ilikuwa imemaanisha ile 12 pierres.
Mhm.
Akikamata ile mazabao akiitengeneza mzuri, kisha akibambia mutie sadaka pale.
Mm.
Muone vya kushangaza, akibambia mumwange mai sasa juu ya ile sadaka na juu ya ile mazabao.
Mm.
Watu walishangala, me mutu mwenye anapenda moto ishuke njoo anatia tena mai, mai sitaacha moto haikuye.
Mm.
Ya alikuwa tunacheka juu alikuwa anajua j'ai un Dieu vivant, Mungu mwenye habadiliki, njo ule ule Mungu mwenye atakuya kutukamata na tutaacha dunia.
Mm. Amen. Amen. Mm. Ndiyo, amina.
Mungu atusaidie sana. Hii dunia ya zambi, dunia yenye na yala injustice, Biblia inatuambia soyez prêts à tout moment.
Amen. Amen.
Ni usema hatujue wakati, hatujue saha Mungu anawezi kuya kutukamata.
Mm.
Ndio maana mtoto wa Mungu kila wakati, David yeye angeliweza kusema hata niko natembea mi naona mile banaanguka kushoto na mile banaanguka kuume, mie hakuna mushale yenye tanifikia.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Ule njo mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anakuana Mungu muroho yake, anakuana kengele saa yenye anatafanya kitu, namwambia lakini hiki ni zambi.
Amen. Mm. Mhm.
Mungu anawezi kuya anakutana huko tayari, ikitie pembeni.
Mm.
Ule njo mtoto wa Mungu juu anatembea na ainsi dit le Seigneur.
Amen.
Mtoto wa Mungu haaminie n'importe quoi, anapashwa vérifier kama ile inaandikwa.
Mm. Ndiyo. Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Eli Saa yenye kila kitu kilikuwa résolu, balishatia mazabao pale, kila kitu yuko pale, akianza omba. Aisema, e Mungu, nilifanya kila kitu sawasawa na mapenzi yako. Sasa shusha moto.
Mm.
Mutu mwenye alizaliwa na hii mwili, ha? Anaambia Mungu ashushe moto.
Mm.
Que Dieu nous aide.
Amen.
Biblia inasema Eli alikuwa mutu sawa siye, mais tofauti alikuwa tunaheshimia neno la Mungu.
Amen.
Na sie kama tunaheshimia neno la Mungu, juu yako mvula inaweza kuiko nanyesha, unasema Mungu hii mvula iarrête.
Amen.
Mungu atavifanya.
Amen.
Muangalie Josue.
Mm.
Josue alikuwa muvita, Mungu alikuwa alishamwambia rien itashimama mbele yako.
Mm.
Hiyo muvita anasema jua shimama pale, jua inamheshimia. Frère Branham anasema hakuna mumaandiko quelque chose yenye ilikuwa inaweza justifier kama alifanya vile.
Mm.
Mais Mungu akiheshimisha neno ya mtoto wake.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndugu Elia akianza omba, iko naomba Mungu ashushe moto. Hakumaliza hata 5 minutes. Haya maliza ba, Mungu anashusha moto.
Amen.
Ule Eli, kuko watu balikuwa na baona biko pale pembeni pembeni.
Mm.
Eli akiordonne, ainsi dit le Seigneur, nyie wote munachinjwa. Biblia nasema wote, hakuna mwenye aliéchapper.
Amen.
Na Jezabel juu ya ile alianza ogopa Eli, anasema yeye ni yeye analeta trouble mu Israeli. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini yeye alikuwa na mazoezi ya kipekee na Mungu.
Mm.
Tuangalie Abraham pale, munawezi soma mu Genèse chapitre 13. Mie niko nawapatia tu ma référence. Huyu ndugu alikuwa na mazoezi naye ya kipekee na Mungu, lakini Mungu wetu hawamuzoe yake. Hata unawezi kuwa na mazoezi naye, anapenda ni muheshimu, nitii neno lake, zaidi sana ni kuwe na unyenyekevu.
Mm. Amen.
Juu Biblia nasema mutumike kuokovu wenu na uoga na kutetemeka. Ni usema kama hatufanye vile, Dieu n'agira jamais.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni usema Mungu anahitaji atuone tuko watu wenye biko heureux.
Mm.
Mais sasa hivi jua nini havitufikie? Jua nini mtoto wa Mungu anaomba Mungu, uo na shida ya kazi unaomba Mungu, Dieu n'agit pas. Jua nini? Or que mibaraka yote inapashwa kuwa yetu. Saa yenye tunagonjwa unaomba Mungu, Mungu nisaidie uniponye, Mungu haagir.
Mm. Mm.
Ni jua nini? Tulisoma zambi zetu zinaacha maombi yetu haijibiliwe. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni kusema na saa yenye uko na ile problème, unajua uko na kitu kuroho, ndugu yako iko na kitu kuroho juu yako, Biblia nasema confessez vos péchés les uns les autres, na muombeane juu ile kitu itoke.
Mm.
Mungu haezi nibariki na niko na problème na wewe na uko na problème na mie, il faut nilombe pardon, na nikilomba Mungu pale Mungu atanisikia.
Amen.
Que Dieu nous aide.
Eh, Amen.
Tuone histoire basi ya nani, tulikuwa nasema juu ya huu ndugu Abraham. Hapa niko mu Genèse 17. Abraham, Mungu anamwambia marche devant ma face et sois intègre. Abraham, sie wote tunajua histoire yake, alikuwa mtu mwenye alikuwa na imani na ndio maana aliitwa baba wetu wa imani.
Mm.
Mungu alimwambia Mtoto mwenye alikuwa amempatia mu vieillesse, kemwambia ule mtoto munipatie. Mais Biblia inasema aliitika akimpatia. Na saa yenye alikuwa anaenda mutoa, Mungu akimwambia, mi naona sasa jinsi unaniogopa.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mais Mungu akuishia pale, alipima aone kama Abrahamu anaogopa réellement Mungu. Mais akikuya akimwambia, marche devant ma face, marche devant moi, utembee mbele yangu na uwe na moyo yenye nanyoroka.
Mm.
Mungu atusaidie sana. Ni usema wakati tunatembea, Mungu anatuangalia.
Amen.
Kamera za Mungu ziko juu yetu na siku moja tutarépondre. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati tunaona Jacob na alitembea muboga ya Mungu. Jacob angeliweza kuambia watoto yake, alikuwa anafundisha watoto yake jinsi ya kutoa sadaka. Nawaambia huu Mungu mwenye tunaamini iko tofauti na hawa watu wenye tunaishi nao.
Mm.
Ni watu wenye walikuwa na mazoezi na Mungu. Tuseme nini basi juu ya Peter? Petro na alikuwa na mazoezi ya kipekee na Mungu. Imagine toi mutu mwenye Mungu anaambia derrière moi Satan. Ingelikuwa mie peut-être ule mutu singelimfuataka.
Mm.
Lakini yeye akiendelea kumfuata.
Ndiyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Saa yenye tunaangalia Daniel chapitre 1 verset 30. Mais kwenye mimi napenda nigusie ni ku verset 38. Tunaweza isoma mbio mbio. Mimi natamaliza, niko na karibu, niko na wakati kidogo yenye nanibakilia. Juu tuko batoto ya maandiko na tunapashwa kuona neno la Mungu inasema nini.
Mm.
Daniel chapitre 1, mimi nasoma ku verset 28. Okay, verset 28. Haiko pale. Sikize, haiko pale. Mimi naenda ku Daniel. Sikize. Ni Daniel chapitre 4 verset 30. Le roi prit la parole et dit, n'est-ce pas ici Babylone la grande que j'ai bâtie comme résidence royale par la puissance de ma force et pour la gloire de ma magnificence? La parole était encore dans la bouche du roi qu'une voix descendit du ciel. Après roi Nebuchadnezzar, qu'on va t'enlever le royaume, on te chassera du milieu des hommes, tu auras ta demeure avec les bêtes. Tunaweza achia hapa. Huyu alikuwa mfalme Nebukadneza mwenye alizania Mungu anaweza chezewa, akichukua vikombe vya Mungu njo vyenye akianza kutumikisha, ilikuwa sherehe kubwa.
Mm.
Lakini Biblia inasema quelque part, Biblia inasema sauti iketokea ya kwamba we mfalme Nebukadneza, watakufukuza katikati ya watu, nafasi yako kwa kuishi itakuwa mpori.
Mm.
Mungu atusaidie sana. Ndio maana huu Mungu mwenye tunaamini pour le moment iko kukiti ya neema, mais bientôt là atakuwa kukiti cheupe cha hukumu.
Amen. Mm. Ndiyo.
Ndio maana Kama kuko wakati ya kujiréconcilier, ni wakati yenye tungali wakati ya neema.
Amen.
Mungu atusaidie tuelewe maana ya maandiko.
Amen.
Tukisoma Daniel 6, Daniel 6 verset Daniel 6, tunaweza soma verset 27, nasema: C'est lui qui délivre et qui sauve, qui opère des signes et des prodiges dans les cieux et sur la terre. C'est lui qui a délivré Daniel de la puissance des lions. Daniel prospéra sous le règne de Darius et sous le règne de Cyrus le Perse. Hapa ukisoma bien unaanzia ku verset 25, mais kusema upate idée bien, unaweza anzia ku verset 1. Inasema juu ya Daniel wakati balimutupia mwa ile fosse aux lions, na bale benye balikuwa wamemushtaki juu Daniel alikuwa anatumika mu gouvernement, lakini alikuwa mutu mwenye anaogopa Mungu. Pale ule mfalme alikuwa amewakataza basi abudu mwengine Mungu isipokuwa miungu zake.
Mm.
Mais Daniel akisema no, ifo mi naomba Mungu wangu.
Mm.
Na ile wakati njo sasa wenzake bafanya kazi, Biblia inasema bakemupatania, bakesema Daniel il faut tunamustaki kumfalme. Biblia inasema alikuwa anaomba mara tatu kusiku. Saa yenye balienda ambia mfalme, ule mfalme juu alikuwa amesema Daniel ilifaa tupiwa mu ile shimo ya simba, au mwenye ataabudu zengine miungu isipokuwa zake atatupiwa mushimo ya simba, il a fallu bikuwe exécuté juu alikuwa mfalme. Mais yeye alikuwa anapenda Daniel, mais juu ya wale batu aketupa Daniel mule. Ukesoma yote bien, niko nawapatia synthèse. Ukesoma yote bien, mfalme ile busiku balitupa Daniel hakulalaka, alilala mu maméditation, eske iko bien, eske iko bien. Asubuhi akienda pembeni ya pale kwenye balikuwa bame mutia mwa ile shimo, akeita, eske Daniel mtumishi wa Mungu ungali hai?
Mhm.
Bo, hivi tunaweza visoma, chunga nirudie nyuma kidogo. Tunaweza visoma mu Daniel 6, nasoma c'est mieux. Daniel chapitre 6 verset 21. Tunaweza anzia ku 20. En s'approchant de la fosse, il appela Daniel d'une voix triste. Le roi prit la parole et dit à Daniel, serviteur du Dieu vivant, ton Dieu que tu sers avec persévérance. Munasikia, Mungu wako mwenye unatumikia na una persévérer, hata mashida una persévérer.
Mm.
Haiko yeye njo anabisema, mais mwengine njo mwenye anabimwambie.
Ndiyo.
A-t-il pu te délivrer des lions? Asa musikie vyenye Daniel anasema. Et Daniel dit au roi, roi, vis éternellement. Mais ingelikuwa ni mtu mwingine angelisema, ah, we nju uliordonner banitupe mule, asa we tena nju. Mais yeye alikuwa na adabu mbele ya ule mfalme.
Mm. Amen.
Ule njo mtoto wa Mungu.
Ndiyo.
Hata mtu anaufanyizia vibaya, we muoneshe wema, bingine uachie Mungu.
Mm. Amen. Mhm.
Et Daniel dit au roi, roi, Vit éternellement. Mon Dieu a envoyé son ange et fermé la gueule des lions
Mm.
qui ne m'ont fait aucun mal, parce que j'ai été trouvé innocent devant lui et devant toi non plus.
Mm.
Ô roi, je n'ai rien fait de mauvais. Unasikia?
Mm.
Ase Mungu aliangalia niko honnête, hakuna chenye nilifanya mbaya, niko na droit ya kuomba Mungu wangu. Mungu aliona kama hakuna kosa ndani yangu.
Amen.
Alors le roi fut très joyeux et il ordonna qu'on fit sortir.
Mm.
Mimi naweza wapatia sentence ya vingine. Asa hapa mfalme akepana mamlaka ase Daniel bamutoshe na bote benye balimutupa mwa ile shimo bote babauwe.
Mm.
Haiko tu bale na famille zabo. Mungu atusaidie sana. Asa saa famille zabo zilikuwa zimefanya nini?
Amen.
Njo vile Mungu anafanya vyake. Muone na huu frère Akan mwenye balikutana na ile lingot d'or.
Mm.
Haiko yetu njo baliuwaka, mais balimutupia majiwe yeye na familia yake. Njo maana Mungu atusaidie, atujaze boga yake.
Mm. Amen. Amen.
Kubengine benye batasoma, munawezi soma Hébreux 12:35, munawezi soma Hébreux 13 verset 1 jusqu'à 3. Hapa Biblia inaonesha ginzi benye balitutanguliaka juu tu ya iyi kukuwa na expérience na Mungu. Biblia inasema baliitikaka bakufe, baliitikiwaka banyanyasiwe, mais basivunje neno la Mungu.
Mm.
Mwai machache, Mungu awabariki na azidi kutuwezesha kuishi neno lake, juu tunaishi musiku za mwisho.
Amen. Mm. Amen. Ndio.
Benye biko tayari njo bataenda kumulaki Bwana.
Amen.
Usiangalie mwenyeko pembeni, usiangalie bwanako, usiangalie bibi yako, juu kila mutu atajibiaka.
Mm. Amen.
Saa yenye mutu anakufa naendaye peke, hakuna mwenye anaenda na mwingine.
Ndio. Mhm.
Mungu atusaidie. Kwa ombi fupi tutaomba sie wote, tuombe Mungu atupatie kutii neno lake, atupatie mazoezi ya kipekee naye.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Na kumwisho ndugu yetu Serge atamaliza ombi mjina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Mtakatifu Mungu Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru Baba kwa kuwa uko mwema. Nakushukuru Baba juu ya presence yako. Shukuru juu ya neno lako Baba. Chenye tunakuomba tusaidie Seigneur, tayarishe tuende chini yako Baba, kuondoa chenye hakipendezi ndani yangu, lakini uniwezeshe niishi mapenzi yako, uondoe kiburi, uondoe kutoamini, uondoe kila chote chenye kinaweza acha mimi nakuwa enlèvement Seigneur, unisaidie, uniwezeshe, na zaidi ya yote ukamate prise ndani ya maisha yangu. Hakuna chenye kinakushinda, hakuna mwenye alikuja kwako na iko na mizigo mizito akose kumjibu. Merci Seigneur, naamini ya kwamba unaweza yote na kuko possibilité ya wewe kubadilisha mwenendo wangu. Si, je suis rien, je suis rien Seigneur, nijaze na woga wa Mungu chini ya
Baba muumbaji wa mbingu na dunia, tunasema asante
Amen.
Amen.
kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Umbariki mhubiri, anaweza kusemezana nasi, unaweza kusemezana nasi kupitia ye, ili tuye kulingana maisha yetu kufatana na neno lako.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Utusaidie Seigneur, na Mwi wakati tunafia kutoka uzikwa pamoja nasi tupate kuproduire matendo digne ya neno lako.
Amen. Mm.
Amen.
Amen.
Tushanze kuangalia kwa hivi vinapitikana mudunia, lakini si tuangalie kwa ile utuitia na ile unataka si tuobéir ili tufanane na we tukupendeze, kwani Elia alikuwa de même nature que nous, na wale wote walitutangulia walikuwa na nature mwana sisi, mais baliobéir ku neno lako.
Ndiyo. Mm. Amen. Ndiyo. Mm.
Amen.
Ndiyo.
Na si utusaidie tupate kwa obéissant ku neno lako, tufuate ile yote uko tuonesha tufanye ili tukupendeze kwa kila wakati.
Amen. Mm.
Na wakati ile tutakulilia kupitia magumu ile tuko nayo, na ile yote tutakulomba na wote utetutendea.
Amen. Mm.
Amen.
Amen.
Paske ile wakati Elia alilomba moto ishuke na moto ilishuka.
Amen.
Wakati Daniel alikuwa obéissant ku neno lako, aliweza kushuka mule mufosa ba lion na bakumfanya hata kitu kimoja.
Mm.
Amen.
Ndiyo.
Seigneur, njo kwa maana tunakuomba utusaidie na muhimu mwendo tuko nayo.
Amen.
Objectif yetu ni kwenda kumbingu.
Amen.
Amen.
Atukwe hapa njoo kwanza kupendeza batu, atukwe hapa njoo kwa groupe ya association fulani njoo ya kwanza kuvivre maisha ya kusema tunafashi mwatu na kukutana.
Mm. Mm. Mm.
Mais wakati tunakuwa hapa ni njoo tukwe bakristu digne ya neno lako na
Amen.
Amen.
kupendeza muhimu monde actuel. Njo kwa maana tunakuomba usiku pamoja nasi, tutatoka mukipande na tutautiliser ma moyen ya batu, itakuwa magari, itakuwa bengine watautiliser ma metro.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Tunakuomba utuprotéger, kwani ule unaprotéger ni wewe.
Amen.
Amen.
Huku bantu banaweza kutegemea vitu vya dunia sebeko mu protection, mais ile hairassurer kintu Seigneur.
Mm.
Njo kwa maana tunakuomba kwa pamoja nasi.
Amen.
Mm.
Kumbuka na bale balizobakia na kufuata online.
Mm.
Kumbuka na pasteur eko kugoma, umukumbuke.
Amen.
Kumbuka kila umoja katikati yetu na maprojet ya kila umoja katikati yetu. Tunaomba yote katika jina la Mkombozi Yesu Kristo. Amen.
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 Amen. Tutarudi na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
La victoire est dans le sang. Alléluia. Dans le sang de Jésus Christ mon sauveur.
La victoire,
La victoire